Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Nakuletea paka vitu iko na vitu naudhi watu. Kama hii mwanamke unamuona picha yake hapo. Anaitwa Kamene Goro. Imeandikwa hapa na NTV. Inasema hivi: Mtangazaji Kamene Goro ashangaza kwa kuosha omena kwa sabuni kabla ya kupika. Inasemekana ameshangaza watu kwa kuosha omena na sabuni. Wakikuyu, kwa nini una madharau sana Wajaluo sana? Umefika mpaka kwa chakula. Nyinyi mwenyewe hujui kupika. Hakuna mwanamke Mkikuyu anajua kupika. Wanapika chakula yao maji nyingi, supu nyingi, ngwachu, rabuon, whatever, ngwachu, ngwachu, ngwachu. Kupika nyinyi hujui. Sasa hii umeanza madharau chakula za Wajaluo. Ulikuwa na madharau tabia zao, mila zao. Sasa hii ni chakula umeingilia sasa. We kama hujui kupika kitu, kwa nini unachukua? We nani alikupea ruhusa uende chukua omena? Kama unajua omena inanuka, kama unajua omena ni mavi, kama umejua omena ni chafu, unachukaje omena unaosha na sabuni au unaosha na Omo? Wewe ulishawahi sikia wapi chakula yoyote inaoshwa na Omo au inaoshwa na sabuni ndio upike? Ni message gani ulikuwa unataka kuambia watu? Ulikuwa unataka kuonyesha watu bila nyinyi Wakikuyu wanachukia Wajaluo, au ulikuwa unataka kuonyesha watu bila Wajaluo wanakula vitu chafu, au ulikuwa unataka kuonyesha watu bila wewe ni safi, au ulikuwa unataka kuonyesha watu bila wewe unajua kupika, au ulikuwa unataka kuonyesha watu bila hujui kupika, au ulikuwa unataka kuonyesha watu ujinga yako? Na wewe mwenyewe mama uliolewa kama wewe ni mzee, umeolewa kama uko 35 40 years, utazaa, utapata mimba kama uko na mwaka ngapi? Mtoto wako utafundisha nini? Ulikuwa unatafuta pesa na kuwanyanya huko, ndio maana ulifukuzwa kwa redio ambapo palikuwa unatangaza. Au kama unachukua omena unaosha na sabuni, alafu unajiweka kitanda, unaweka mitandani, unaweka kwa media, ndio nini ulikuwa unatafikisha? Ulikuwa unataka kuonyesha nini? Madam, kitu yoyote ambayo unaishi kwa maji ambayo iko na hai, ikuwe ni samaki, ikuwe ni omena, ikuwe ni nini, ukitoa kwa maji ikufe, lazima inuke. Kwa sababu gani? Maji ni safi, maji ni pure. Huku nje amekuja ni chafu, lazima ikufe, lazima inuke. Na we kama kitu umenunua inanuka, kwani lazima upike kitu inanuka? Si utupe. Nani amekwambia chakula naoshwa na sabuni ndio upike? Mi bado sijakuelewa ni message gani ulikuwa unataka kufikisha. Mi bado sijakuelewa ni kitu gani ulitaka kuambia watu. Mi bado sijakuelewa ni kitu gani ulikuwa unataka kufanya. How come unachukua omena, unaosha na sabuni, alafu unaweka kwa mtandao, watu waone? Unataka kuambia hawa watu nakula omena, wanakula omena kitu chafu? Wewe ni mjinga sana.